Kila unapoamka asubuhi, siku yoyote iwe ni siku ya Alhamisi, siku ya Ijumaa, siku ya Jumamosi, Jumapili, lakini katika fikra zako unashindwa utafanya maamuzi gani kwa ajili ya kutengeneza kesho yako au kwa ajili ya kuilaza kesho yako. Labda utajifunza kitu gani kutokana na mashauri ambayo unapata hasa kwa kulingana na maisha ambayo sasa hivi yamekuwa ni magumu, lakini mwisho wa siku unashindwa kutengeneza future. Sasa kuna kitu kimoja ambacho nataka kukifahamu hapa ambacho kitakujenga either utengeneze kesho yako ama kitakubomoa wewe uharibu kesho yako. Right, welcome back. Hii ni Success Path Network, each one teach one. Mimi naitwa Eleazary na karibu sana katika fundisho la leo ambapo moja kwa moja tunaenda kuangalia labda nukuu aliyoitoa mchezaji wa mpira wa vikapu wa zamani wa Marekani anaitwa Carmelo Anthony. Nikimnukuu alipokuwa anahojiwa mwaka 2022 alipokuwa anastaafu, alisema hivi kwamba kila asubuhi una chaguzi mbili, either endelea kulala na ndoto zako au uamke na uanze kuzifukuzia. Mwisho kunukuu. Ni mchezaji mkubwa sana wa zamani ambaye mpira wa vikapu ndio ilikuwa ni taaluma yake kubwa, lakini alikuwa bado anaamini katika vitu tofauti tofauti. Alipokuwa anahojiwa nchini Marekani, kwa sababu alikuwa anachezea timu inaitwa Nuggets, alisema kitu kimoja kwamba katika maisha wewe ukitaka kutengeneza au kuua ndoto yako ya kesho inategemea na vitu viwili. Either wewe uendelee kulaza ndoto zako kila kukicha, ama unyanyuke uende kuanza kuzifukuzia. Swala lipo wazi kwa mmoja, kwa kijana au kijana, ndugu, jamaa, marafiki, wazee, watu wazima, wanawake, ni kwamba tunafundishwa hapa. Unapokuwa na ndoto yako unataka kuipambania, unaamka asubuhi kwa mfano siku moja, unaenda katika masoko, unaamua kufanya shughuli tofauti tofauti, unaingia zako Mabibo au Manzese au Buguruni, unaamua kuta connections kwa watu. Ina maana hapo unachagua option namba mbili ambayo ni ndoto ya kuamka na kuanza kujifukuzia. Kwa mguu uliotoka umeombewa, mtembea bure si sawa na mkaburi. Lakini utakutana na watu tofauti tofauti, utaongea na watu tofauti tofauti, utakuta connections na watu tofauti tofauti katika taaluma unayoitafuta au katika tasnia uliopo nayo au katika connection unayoitafuta, labda utapata kitu kingine tofauti na kile, lakini bado kitakufaidisha positively. Aidha kitu kingine kwamba wewe uendelee kulala na ulale na ndoto zako, kwamba wewe ubaki ndani, usitoke, ufanye shughuli zako pale pale ndani, ukae toka asubuhi mpaka jioni, wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu, usifanye chochote. Carmelo Anthony alitutolea falsafa moja ambayo sisi katika nukuu yake hii ambayo inaweza kutusaidia hapa. Wewe inakujenga ama inakubomoa. Popote pale ulipo, usitegemee kwamba utaweza kufanya chochote cha kukujenga na usio umeweza kujianzishia mwenyewe chochote kitu, au labda unaishi wewe unaanza kutoa lawama kwa watu. Ni kama wewe unyanyuke asubuhi, uende upambane, uingie katika maeneo, hata kama kazi inaonekana kama labda haina pesa nyingi au labda haina na watu wengi ambao wanaifuatilia, lakini wewe unaifanya kwa sababu ya manufaa ya kuendelea kupambania ndoto yako. Wewe toka, nenda fight, tengeneza mazingira ambayo yapo, chakalika, tengeneza mazingira ambayo yatakutengenezea ndoto yako hii hapa. Kwamba umeona bwana tobo ile hapo unapambania, lakini ukisema kwamba uiue ndoto yako, basi kama alivyosema Carmelo Anthony, basi endelea lala, fanya mazingira kwamba wewe tafuta mto pale, vuta shuka, endelea kulala, angalia sasa namna gani ambayo utaukaribisha umaskini. Ndio maana mimi imenivutia nikasema tutafundishana hapa kutokana na msemo wa mchezaji wa zamani wa basketball nchini Marekani Carmelo Anthony.